Sababu utatubariki.
Thank you because you're going to bless us.
Asante kwa sababu mpaka mwisho wa makambi haya tutakuwa tumekutana na wewe.
Thank you because to the very end of this camp meeting, we will have met you.
Tunaomba kwa imani ni kupitia jina la Yesu Kristo.
We pray by faith. In Jesus' name, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo,
We thank God for this evening.
tukiwa katika jioni ya siku yetu ya Jumapili ya kambi.
As we are in this beautiful Sunday evening, the Sunday of the camp.
Ninasimama mbele yenu kwa ajili ya utambulisho wa wale ambao wametuhudumia na wale watakaoendelea kutuhudumia.
I stand before you introducing those who have served and those that are going to serve us.
Mimi mwenyekiti wenu ni Eliatosha Thomas Mrimia.
Presiding is Elder Eliatosha Mrimia.
Aliyetuhudumia fungu kuu na ombi ni Mzee Jeremiah Odinga,
The main verse and the pastoral prayer were brought to us by our very own elder, Elder Jeremiah Odinga.
na atakaotuletea wimbo kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu wetu si wengine ni Magomeni SDA Church Choir.
The Magomeni SDA Choir is going to lift an anthem of praise before the speaker of the hour stands.
Na mhudumu wa kambi letu si mwingine ni Mchungaji Munene Mwangi,
The speaker of our camp meeting is none other but our very own Pastor Munene Mwangi.
na anayebadilisha lugha si mwingine ni Mzee Adam Nyando.
Nyando is translating.
Karibuni katika ibada ya leo.
You're welcome to today's worship service.
Moyo wangu ukilia, mkono wake huniinua na kunipatia ushindi. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Na nitakaa nyumbani mwa Baba milele, nitakula kwenye meza yake Yesu. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Na nitakaa nyumbani mwa Baba milele, nitakula kwenye meza yake Yesu. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
Asante sana, Bwana asifiwe.
Thank you very much. Praise the Lord.
He? Hamutaki kumsifu anymore. He? Mumegoma. Mlikosana na yeye saa ngapi sasa? Bwana asifiwe. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Swali la jioni. Amen.
The question tonight.
Kuna mtu alinishauri akaniambia wacha kuleta hii maswali magumu magumu hatutajibu. Kwa hivyo lete rahisi tuelewe wote.
One told me, don't bring hard questions. You won't answer. So bring simple ones.
Ili tujibu tufurahi.
So that we answer, we are happy.
Kwa hivyo swali ile la jioni kila mtu ako na jibu yake.
So this question tonight, each one knows the answer.
Rahisi.
It's easy, simple.
Je, Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
How many children did Jacob have?
A, 11.
A, 11.
B, 12.
B, 12.
C, 13.
C, 13.
D, hatujui.
D, we do not know.
C, 13. Wale mnasema 13 inua mkono.
C, 13.
Wale mnasema ati Yakobo alikuwa na 13 inua mkono. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Is that your final answer?
So jibu lenu la mwisho.
Mungependa kubadilisha jibu? Wale wanasema 12 ndio wana wa Yakobo, tunaelewa hivyo, hata mbingu inajua.
Those that say 12.
Inua mkono. 1 2 3 4. Inua tu, usiogope. Kama ni 12 ni 12.
If it's 12, it's 12.
8, 7, 8. Wale wanasema 11.
Those that say 11.
Wale wanasema hatujui.
Those that say we don't know.
Wawili peke yake. Nyinyi wengine mko patikani, maana hamukusema 11, hamukusema 12, hamuko kwa 13, hamuko hamujui.
Only.
Wale wanajua na hawasemi. Bwana asifiwe. Wana wa Yakobo walikuwa 13.
So the sons of Jacob were 13.
Amen. Thank you very much. Thank you very much. Kwa sababu ya msichana, si kuna msichana?
Because of a girl.
Msichana.
There is one girl.
Yeah. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku ingine nitakuuliza kila mama alipata wangapi.
The other day, I'll ask you how many did every wife got?
Uwe tayari. Wake wa Yakobo.
How many children?
Yeah, alikuwa na wanne.
He had 4.
Alikuwa na wake wanne.
He had 4 wives.
Alikuwa na wanne au wawili?
4 or 2.
Alikuwa na wake wawili na mpango ya kando mbili.
He had 2 wives
Kwa hivyo
and 2 extras.
two extras, I like that. Anyhow, so jana tukasema
Now, yesterday we said
ya kwamba in the morning
that asubuhi
we will be answering the question, how do we go?
tutakuwa tukijibu swali, tunakwendaje?
Yeah, we have been commanded to go.
Tumeamrishwa kwenda.
But how do we go?
Lakini sasa tunakwendaje?
Wengine tumebeba mizigo.
Some of us are carrying burdens.
Wengine hatujui tuseme nini, we are not knowledgeable.
Some don't know what to say. Hatuna maarifa.
How do we go?
Sasa je, tunakwendaje?
Why do we go?
Na kwa nini tunakwenda?
Why should we go?
Kwa nini twende?
Jioni tutakuwa tunajibu
In the evening, we shall be responding
what is the driving force?
on ni nini kinachotusukuma.
Hiki ni nini kinafanya kinatupatia msukumo?
What is the driving force?
Na tukakubaliana ya kwamba kuna jambo huko mwisho,
And we agreed that there is something in the end.
na tunaona dunia ikilewalewa kama mlevi,
And we see the world shaking like a drunken man.
tunaona ikiwayawaya kama machela, tunaona mzigo wa dhambi yake umeilemea, na itaanguka na haitainuka tena.
We see it not moving well. We see it overburdened by the burden of its sin. And it will surely fall. And it will not rise again.
Na ikianguka kuna watu ndani yake ambao hatungependa waanguke na dunia, ambao hatungetaka wazame na dunia.
And when it falls, there are people in it that we won't love them to fall with the world. That we didn't like them to fall with the world.
Na kwa sababu hiyo basi nitaondoka, basi nitaondoka, kama vile theme song imesema ya kwamba nitawahubiri ili niwaokoe, na hawawezi wakaokolewa nikiendelea kukaa.
And for that reason, therefore I will go. Therefore I will go. Like wimbo wetu mkuu says, that I will preach for me to save them. And they may not be saved if at all I continue sitting.
Kwa hivyo lazima nitaondoka.
Therefore I have to go.
Lakini pia nikienda, ninajua kuna hatari.
But also as I go, I know there is a danger.
Hatari ziko mbele yangu.
Dangers are ahead of me.
Kuna hatari pale mwisho.
There are dangers in the end.
Na kwa sababu hiyo ni lazima nijiandae.
And for that reason, I have To get ready.
Ni lazima nijiandae.
I have to prepare.
Na hiyo ndio tunafanya kila jioni.
And that's what we do every evening.
The preparation for the final crisis.
Maandalizi kwa ajili ya zahama kuu.
Kwa sababu kuna crisis inakuja za mwisho.
Because there is a crisis coming ahead.
Na ndio tukaangalia jana, tukasema kabla ya kurudi kwa Yesu,
And that's why we looked yesterday. We said before the coming of Jesus, the door is opened.
mlango umefunguliwa. Yohana katika kitabu cha Ufunuo akaangalia juu na akasema ya kwamba nikatazama na nikaona mlango umefunguliwa.
John in the book of Revelation looked up and said that, and I looked and I saw a door opened.
There is a door open in heaven.
Kuna mlango umefunguliwa mbinguni.
Kuna mlango umefunguliwa.
There is a door open in heaven.
Watu wa Mungu waingie ndani.
God's people to enter in.
Watu wa Mungu wakaribishe wengine.
For God's people to usher in others.
The door is open.
Mlango umefunguliwa.
Lakini pia tukajua huo mlango umefunguliwa ni mlango wa neema.
But again we understood that the door is opened. It is the door of mercy.
Ni mlango wa neema.
It's the door of mercy.
Tuko chini ya neema.
We are under grace.
Na anataka tuhisi hiyo neema yake.
And he wants us to feel that grace.
Lakini anasema hivi karibuni huo mlango utafungwa.
But again he says, not long from now, that door will be shut.
A time is coming when the probation door will close.
Muda unakuja wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa.
Tukasema huu mlango utakapofungwa, wengi watafungiwa nje.
We said when this door shall be closed, many will be closed out.
Mungu hajapanga kukufungia nje.
God has not planned to shut you out.
Wewe ndiwe umejipangia.
You have planned it on your own.
Mlango ukifungwa utakuwa upande gani?
When the door is shut, which side shall you be?
Na tukaona kabla ya mlango kufungwa kuna mambo ambayo yatafanyika.
And we saw before the door is closed, there are things that shall be done.
Tukaona the Advent movement.
We saw vile vuguvugu la marejeo.
Jana tukaona ya kwamba sisi kama wapenzi wa Bwana kuna kazi tuko nayo.
Yesterday we saw that we as the beloved of the Lord, we have a work to do.
Kazi ya kuhubiri, kazi ya kuinua.
The work to preach, the work to lift.
We have to have reformation.
Tunapaswa kuwa na matengenezo.
Lazima tuwe na movement ambayo inahuisha,
We need to have lile vuguvugu that sustains, that has reformation.
ina matengenezo. Na kitabu cha Bwana Biblia kinasema wakati unakuja, na wakati utakapofika kutakuwa na njaa.
And the book of the Lord, the Bible says, the time is coming. And when the time comes, there shall be famine.
Huyo ni Amos.
This is Amos.
Anasema ya kwamba kuna wakati unakuja na kutakuwa na njaa, na sio njaa ya chakula, bali ni njaa ya neno la Mungu.
He says that the time is coming. There will be famine. Not the famine of food, but the hunger of the word of the Lord.
Sio kiu cha maji, bali ni kiu cha neno la Mungu.
Not the thirst of water, but the thirst of the word of God.
Na kwa hivyo Yesu akasema habari hii njema inafaa kuhubiriwa kote ulimwenguni.
And therefore Jesus said, this good news has to be preached in the entire world.
Na wakati injili itakapohubiriwa, ndipo ule mwisho utafika.
And when the gospel is preached, that's when the end shall come.
Uko na kazi, niko na kazi.
There is a work, I have a work.
Kabla ya mlango wa rehema kufungwa, lazima tuinuke na tuihubiri injili, kwa sababu hiyo ndio itaonyesha mwisho wa dunia.
Before the door of mercy is closed, it is a must that we rise up and proclaim the gospel. Because that's what will show the end of the world.
Na jana pia tukaangalia jambo la pili, na tukasema ya kwamba kabla Yesu hajawaacha hawa wanafunzi wakahubiri,
Yesterday we looked at the second thing, and we said that before Jesus allowed the disciples to go preach, he told them, wait in Jerusalem, wait in Jerusalem
aliwaambia mngojee Yerusalemu, mngojee Yerusalemu mpaka mpate nguvu, kwa sababu ningependa
until you get power. Because I would like you to be
muweze kuwa wahubiri au mashahidi wangu
my witnesses
Jerusalemu,
in Jerusalem,
Judea,
in Judea, in Samaria,
Samaria na kote ulimwenguni.
and in the entire world.
Lakini walihitaji nguvu.
But they needed the power.
Walihitaji nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
They needed power. The power of the Holy Spirit.
Na ndiyo tunapata mvua wa vuli, mvua uliotayarisha the ground.
That's where we get the early rain. The rain that prepared the ground.
Hawa wanafunzi lazima wangepata roho, roho wa pekee, kwa sababu wameishi na Yesu na walikuwa bado hawajaiva.
The disciples, it's a must that they get the Spirit. The Spirit of his own. Because they live with Jesus. They were yet to be ready.
Tumekaa nanyi miaka 3.5,
I've stayed with you for 3.5 A half years.
Lakini bado mnaulizana ni nani aliye mkubwa?
But still you ask, who is the most senior?
Nani mkuu?
Who is the greatest one?
Nani ambaye ni mkuu wetu?
Who is the greatest of all?
Mna hiyo shida.
There is this problem.
Yesu anawaambia mwe kama watoto.
Therefore he says you need to be like the children, but not yet.
Lakini bado, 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 bado. So na Petero wakati mmoja Yesu amesema nitakufa msalabani, akamwambia no, on my dead body, hautakufa.
You are not yet there. One time Jesus says, I'll die on the cross. Peter says, no, you will not die.
Wao pia walikuwa wakutana na serikali ya Kirumi,
They were also to meet the Roman government.
na ilikuwa tayari itumiwa na shetani,
And it was ready to be used by the devil.
itawaangamiza.
It would kill them.
So they needed extra power ile itakayowafanya
Kwa hivyo walihitaji nguvu ya ziada. The one that would enable them to say that heavens and the earth and under the earth, there is no other name that is supposed to be saved with except the name of Jesus.
waseme ya kwamba mbingu na dunia na chini ya dunia hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Ni lazima wawe na nguvu ile itawafanya waangalie hawa wakuu na waambie kwamba I don't care how I will die.
They had to have the power that could make them look at these great leaders and tell them, wala sijali nitakufa namna gani.
Mukitaka kuniangika ni sawa.
If you want to crucify me, it's all right.
Hizi sio zile enzi nilimkana Yesu.
These are not the time I robbed Jesus.
Akasema ya kwamba kama mtaniangika kichwa kining'inie chini.
He said that if you hang me, let my head look down.
Hawangesema hivyo without extra power.
If I did the same so, wasingesema bila kuwa na nguvu ya ziada.
Ndio basi wakapata nguvu za Roho.
That's when they got the power of the Spirit.
Na Joeli anasema hizo siku za mwisho Roho ataletwa.
And Joel says, in the last days, the Spirit shall be brought.
Na ndio hii sasa ilikuja kutimilika katika wakati ule wa Pentecost.
That's when it was accomplished in the time of the Pentecost.
Na ndio tunasikia nguvu itakuja.
That's why we hear the power shall come.
Sisi ni matokeo ya mvua ya vuli.
We are a result of the early rain.
Ndio tuko na bado hiyo nguvu.
We still have that power.
Lakini kabla ya mlango wa rehema kufungwa, Danieli 12 anasema ya kwamba kutakuwa na shida ambayo haijawahi onekana duniani.
But before the door of mercy is closed, Daniel 12 says that there shall be a tribulation that has never been seen in the world.
Na kwa hivyo
And therefore, we need the later rain.
tunahitaji mvua ya masika. We need the latter rain.
Tunahitaji mvua ya masika.
Kwa hivyo tunahitaji mvua ya masika itakayotuwezesha tusukume safari mpaka mwisho, itakayotuwezesha tusiikane imani.
Therefore, we need the later rain that will enable us to push the journey to the end. That will enable us not to deny our faith.
Alafu tukaona ya kwamba Roho wa Mungu anaendelea kuweka watu wa Mungu muhuri.
And therefore we looked and saw that the Spirit of God continues to seal God's people.
Mungu anaweka watu wake muhuri.
God is sealing his people.
Na ndio Ufunuo 7 inasema ya kwamba kisha nikaangalia na nikaona malaika wanne wameshikilia zile pepo nne za nchi zisivume.
As Revelation 7 says that, then I saw and I found the four angels holding the four winds of the earth, not to blow.
Lakini nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni na akapasa sauti akasema, msiidhuru nchi wala bahari wala nyasi wala chemichemi za maji mpaka tutakapomaliza kuweka muhuri kwa watu wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Then I saw another angel coming down from heaven, and he shouted, said, don't harm the earth, even the ocean, even the grass, even the streams of water, until we are done sealing God's people in their foreheads.
Kuna malaika anaweka muhuri, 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 anakuja hapa anaangalia, anaangalia, anaona umeiva muhuri.
There is an angel that is sealing. Looks and sees you are ready, he seals you.
Kuna watu wanasema sisi ni Waadventist, muhuri ni automatic. Utashangaa.
One says, I'm an Adventist, I'll just be sealed. You will wonder.
Haitakuwa ati ni wote unaoko. Hapana, ni mtu uko tayari muhuri ka.
It won't be for everyone. You're ready, you're sealed.
Uko tayari muhuri ka.
You're ready, a seal.
Yaani ni kana kwamba ni kama tuko kwa conveyor belt.
It's as if
Tuko kwa mshipi.
we are in the belt.
Inaenda inasafirisha.
It goes.
Unawekwa ka, inasema tuma.
You're sealed. Go.
Unaangalia wewe, hapana, wewe utangoja.
Say, no, not yet.
Wewe utangoja makambi.
You'll wait.
Utangoja makambi ya kwembe.
Come meeting. The Kwembe come meeting.
Utangoja. Wewe hasira bado. Ndio waimbaji walituimbia wimbo hapa ya kusameheana, na ilikuwa wimbo yote ilikuwa sijui stanza 6. Ilikuwa yote inasema samehe, utapasuka roho. Umepembelezwa na bado umekasirika mpaka hata hiyo wimbo iliisha, bado umekasirikia ile mtu. Wimbo ukatuambia samehe.
So the song told us to forgive.
Roho anaangalia anasema umebakisha hasira.
The Spirit looks, says you still have short-tempered and anger.
Ningeweka wewe muhuri, lakini unafaa makambi ingine ya mwaka ijayo.
I would have sealed you. But maybe you'll be ready in the next year's come meeting.
Unajua mchungaji aliuliza hapa swali,
Pastor asked the question here.
ulizaliwa kwa nini?
Why were you born?
Na mimi nitakuuliza, kwa nini haujakufa?
And I will ask you, why aren't you dead?
Dada mmoja amefungua mdomo, Pastor Munene, I never expected you to wish us dead. Mimi sijasema mufe, nimeuliza kwa nini hamujakufa.
The question is simple.
Sijasema mufe.
I don't say you die. The question is,
Sijasema, hata mimi niko ndani, lakini kusema ukweli ni kwa nini haujakufa? To be honest.
but let me truly, why are you still alive?
Na watu wengine wanakufa hivi na wewe hujakufa.
Others are dying and you are still alive.
Wacha nikwambie sababu mbili zile zimefanya usiwe umekufa.
Let me tell you the reason. Two reasons that make you still alive.
Biblia inasema Mungu hapendezwi.
The Bible says, God is not pleased.
Malizeni, Mungu hapendi.
God is not pleased by the death of a sinner.
Kwa hivyo ndio hujakufa, maana wewe ni mwenye dhambi.
That's why you're not yet dead, because you are a sinner.
Kwa sababu hapendi kifo cha mwenye dhambi.
He doesn't like the death of a sinner.
Ndio tu tuko hai.
That's the only reason we are alive.
Tuko hai sababu sisi ni wenye dhambi.
Because we are sinners.
Sababu ya pili anasema ya kwamba enendeni kote ulimwenguni mukaihubiri habari njema.
The second reason, he says that go to the entire world, proclaim the good news.
Hiyo ndiyo sababu ya pili.
That's the second reason.
Unafaa kwenda kuhubiri.
You are supposed to go preach.
Si vibaya, sisemi ya kwamba vile tuliambiwa pesa mfukoni, hakuna shida ya pesa.
I don't say, there's no problem with money. There is no problem.
Lakini Mungu hajakuweka duniani ili uwe na pesa.
But God has not put you on earth to have money.
Ni ukahubiri injili.
It's for you to go preach the gospel.
Anasema mtakapohubiri hii injili mwisho itafika.
He says when you preach this gospel, the end will come.
Hajasema mtakaponunua manyumba, ati mtakapopata mshahara,
He didn't say when you buy houses, when you get degrees.
ati mtakapooa na kuolewa.
No. It's when you get married.
Anasema na hii injili
He says, and this gospel of eternity, this gospel of the kingdom, when it is preached,
ya uzima wa milele, hii injili ya ufalme itakapohubiriwa, basi hiyo ndio tuko hai.
that's why we are alive.
Hatuko hai tukule ugali, ni tuko hai kuhubiri injili.
We are not alive to eat. We are alive to preach the gospel.
Kwa hivyo tukihubiri tunaandaa watu.
Therefore, when we preach, we prepare people.
Roho anaona umeiva,
The Spirit finds you are ready.
weka muhuri, uko sawa.
He seals you. You're ready.
Weka muhuri, uko sawa.
He seals you. You're ready.
Anasema msiidhuru nchi wala bahari mpaka tumalize kuweka watumishi wa Mungu muhuri katika vipaji vya nyuso zao.
He says, don't harm the earth or the ocean until we are done sealing God's servants. The sealing in their foreheads.
Wanapatwa hapa hapa hapa.
They are found here.
Ni sawa kuja kanisa, ni sawa.
It's okay to come to church.
Hiyo ni ishara ya Mungu katika vizazi vyote.
That's a sign of God. In all generations.
Lakini muhuri
But the seal is the Spirit.
ni Roho. Ndio ananiambia, anasema wala msimhuzunishe, don't quench the spirit, ambaye mliwekwa muhuri
So you should not quench the Spirit. From whom you were sealed to the day of your redemption.
hadi siku ya ukombozi. Kitabu cha Waefeso anasema Roho ndiye anaweka muhuri.
The book of Ephesians, he says the Spirit is the one who seals people.
Alafu ukisoma Ufunuo 1 inasema nikatazama na nikaona ndani ya hekalu yule kuhani mkuu anaenda akitengeneza mataa.
You read Revelation 1. It says, I looked and I saw in the temple the high priest
Is trimming the lamp.
anatengeneza taa.
Hakuna mataa?
Taa.
Ndio nimekuchanganyisha hapo.
Kabisa.
Hiyo ni ya Kenya baba. Haya, taa.
He trims the lamps.
Kwetu ni mataa, mataa mengi.
The lamps.
Haya, taa nyingi, sijui ni nyingi, ni nyingi.
Taa nyingi, taa nyingi.
Taa nyingi.
Yes.
Haya, kwa hivyo aliangalia na akamuona Yesu akitayarisha na akimaintain taa ziendelee kuwaka.
Therefore he looked and he saw Jesus trimming the lamps for them to keep shining.
In other words, the Spirit, Jesus Christ, is moving around in the church,
Kwa maneno mengine, Yesu anatembea ndani ya kanisa.
keeping us alive
Anatufanya tuendelee kuwa hai.
kwa hali ya kuangaza.
So that we keep shining.
So the sealing we are talking about
Kwa hivyo ule kuwekaji muhuri ambao tunauzungumzia
is the perfection of the work of the Spirit.
ni ile hali ya ukamilishwaji unaofanywa na Roho Mtakatifu.
Is the completion of the work.
Ni hali ya ukamilishwaji wa kazi.
And he says, you good.
Yes.
Anasema uko sawa.
Anasema you're ready.
That is the sealing.
Hiyo ndio kuweka muhuri.
Lakini pia sio sealing peke yake itakuwa.
But also, not only the sealing, there shall be pepeto.
Kutakuwa na shaking. Kutakuwa na shaking.
There shall be pepeto.
Watu watakuwa na matatizo.
People will have problems.
Watu watakuwa na issues kanisa.
People will have matatizo in the church.
Wale walikataa kusikia neno na kubadilika lazima watatoka.
Those that deny the word and be changed, it's a must that they leave the church.
Na usisumbuke.
And don't be troubled.
Wale wanatusumbuanga wataenda.
Those that normally trouble us, they will go.
Kama uko hapa utaenda.
If you're here, you will surely go.
Hatutamaliza safari pamoja.
We won't finish this race together.
Kuna watu yani wanasumbua tu.
There are some that are just troublesome.
Yani tuko sawa, unasumbua tu.
We are okay, you're just troublemaking.
Kwa kwaya wewe ndiwe sumbua.
In the choir, you are a troublemaker.
Mwalimu anakuambia imba, unasema hapana, unasumbua. Alafu ukiambiwa vile utaimba unakasirika.
You are just a troublemaker in the choir and everywhere.
Hata nitawacha kwaya.
I even leave the choir.
Wacha, enda toka kwa kwaya.
Leave.
Si lazima uwe.
Go. It's not a must that you belong there.
Mwalimu wa kwaya ameng'ang'ana kutengeneza sauti, anakuja anakuambia vile utaimba.
You trouble the teacher, the instructor.
Alafu unamwambia utafanya. Ati kwa sababu wewe ni mke wa mzee ya kanisa, utaenda, utatoka. Imba na washiriki wengine kwa ile nyimbo ya watu yote. Hii kanisa yetu ni mzuri, kuna kwaya na ya watu yote. Imba ya watu wote.
It's not a must that you sing in the choir.
Yaani umetusumbua.
You may sing in the congregation. Don't be a troublemaker.
Yaani I know unatusumbua sasa ni kwa nini?
You're just troubling us.
Na huyu mwalimu hata kanisa hailipi yeye.
And the teacher is not even paid by the church.
Ni kujitolea tu.
He just volunteers.
Huyu mama masikini ana kichwa inamkula. Akifikiria wimbo tena unamsumbua, halali nyumbani, halali.
You simply trouble the teacher, the madam.
Na wewe sio mume yake.
You are not the husband.
Wewe hata si mke yake.
You are not the wife.
Wewe si mtoto yake.
You are not a child.
Wewe hamuna ukoo.
There is no any relationship.
Yaani umeamua kusumbua sisi.
Why do you choose to trouble us?
Wamejaribu kuvaa nguo nyekundu kama damu ya Yesu, haubadiliki.
They try.
Haubadiliki. Sasa kuna siku utahama. Utahama. Kuna siku utaenda uachane na hii kwaya. Na tutasema asante Yesu, tutakutafuta. Hatutaki utoke kanisa, lakini ukitoka kwaya tuko sawa. Kuna watu wanaombanga kwa hiyo kwaya
The point there is that don't be a troublemaker.
kwa sababu umesumbua. Mwingine anasumbua kanisa.
You trouble the church.
Wazee wamekutembelea.
The elders have visited you.
Kichwa ngumu.
You just don't understand.
Wazee wanaambia pastor 220.
Pastor, you don't understand.
Kichwa ngumu. Hata wanaita conference, kuja pastor twende na ili wafikiri ukiona conference hakuna kitu.
They bring the conference, you don't change.
Unaitwa na church board, hauendi.
You're called by the baraza, you don't go.
Ati kwa sababu wewe ndiwe mwenye pesa.
It's maybe because you are the most well-off.
Utaenda tubaki bila pesa, lakini tuwe na amani.
You will go without money, but you shall have peace.
Hatutaki hiyo pesa.
We don't need your money.
Tutabaki na akili kichwani na Yesu rohoni, mvuko acha ikae bila hiyo pesa kama ndio hiyo.
We shall have with our minds, Jesus in the heart. Even the pocket is empty. It's all right.
Acha tukae bila hiyo pesa.
Let's stay without that money.
Yaani utatusumbua mpaka lini?
Till when shall you trouble us?
Mpaka lini?
Till when?
Watu wakiambiwa panga laini ya chakula, sema tangu zamani sijapanga laini. Chakula sio chako.
You don't queue in the meals.
Haukutoa pesa ya makambi.
You even paid for the camp.
Pastor ameshinda akiomba hapa, toeni pesa.
Pastor asked, bring the money.
Uko nazo na umekataa kutoa.
You have, you don't give.
Tunashindwa tutakufanya nini?
We don't know how we shall help you.
Tunafunga tukuombee.
We fast and pray for you.
Haubadiliki.
You don't change.
Siku moja utaenda.
You will one day go.
No, seriously, utaenda.
You will seriously one day go.
Tutahuzunika umeenda, lakini tutakuwa na amani umeenda.
We shall be sad that you are gone, but we shall have peace that you are gone.
Alienda. Tutakuimbia bye bye.
We shall sing for you bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.
Neno la Mungu linasema ya kwamba, na hii ni roho ya unabii, nina kondoo wengine.
The word of the Lord says that this is the spirit of prophecy, that I have other sheep.
Nina kondoo wengine hawako kwa zizi, nitawaleta, lakini umekalia kiti chao, ndio hawajaingia.
I have other sheep. They are not in their house yet. I will bring them. But you are sitting in their seats. Therefore, that's why they are not yet here.
So shaking, shaking, kupepeta, pepeto itakuja ili itoe the chaff.
Therefore, pepeto, the shaking will come to remove those who are filthy.
Kuna siku Yesu atafanya hivi kama njugu karanga hivi hivi hivi.
The day Jesus will do like what we do to the groundnuts.
Hakuna ile inabaki.
He takes what is good.
Utafanywa hivi. Shaking.
That is the pepeto.
Pepeto itatoa, na pepeto itakuja wakati mwingine kwa sababu ya shida. Hata 666 itasaidia watu kuhama.
That doesn't help people to leave the church.
I'll tell you shortly how it will.
Nitawaambia muda si mrefu itakavyokuwa.
Kwa hivyo hii shaking itafanya wale wamekaa kanisani na uzembe watoke.
Therefore, the pepeto will make those that have stayed in church with the laziness to leave.
Hautapembelezwa miaka yote.
You won't be babysitted every year. No.
Hapana, hata hii mahubiri haitaendelea miaka yote.
Even these sermons won't proceed for long.
Kuna wakati mahubiri yatafika mwisho.
There'll be a time the sermons will end.
Sasa iendelee sasa mambo mengine.
Now other things will be taking place.
Shaking.
Pepeto.
Hii shaking pia italetwa na little time of trouble.
Shaking shall be brought by ule muda mfupi wa mateso.
Kuna watu ambao hawatavumilia.
There are people that won't endure.
It's too much for them.
Itakuwa ni kubwa sana kwao.
Sababu wanashinda, sasa nisipofanya hivi siku ya Sabato, hapana, wacha niache.
Because they say, if I don't do this on Sabbath day, let me just continue.
Hiyo tukaona wataenda.
We saw these people will go.
Na pia kanisa lina jukumu kubwa sana.
And also, the church has a very great assignment.
Lazima kutakuwa na kilio kikuu.
There will be the loud cry.
Ellen G. White anasema Sabato itajiandika angani.
Ellen G. White says, Sabbath will be written itself in the air.
Watu walioongolewa
The people that are converted,
wao watailihubiri neno la Mungu bila uoga.
they will preach about it, the word of God, without any fear.
Watatangaza, tokeni kwake enyi watu wangu.
They will proclaim, move out of her, O my people.
Ujumbe wa malaika watatu utahubiriwa.
The third angel's message shall be preached.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imewadia.
Fear the Lord and praise him, for his hour of judgment has come.
Msujudieni aliyeziumba mbingu na nchi na chemichemi za maji.
Worship him, he who made the heavens and the earth and the streams of water.
Watahubiri wakiambia watu, tokeni Babeli, kwa sababu Babuloni, mji ulio mkuu ulionywesha mataifa ya dunia mvinyo yake ya uasherati, umeanguka.
They will preach, telling people, come out of Babylon, because Babylon, the great city, the one that has made the nations drunkard, the drunkenness of his filthiness, it has fallen.
Watahubiri, mtu awaye yote atakayepokea chapa ya mnyama katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake wa kulia, atakunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu.
They will proclaim, whoever that shall receive a seal of the beast in their forehead and in their right hand, they will drink a cup of the bitterness of God.
Na hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu.
That's where the patience of the saints is. Those that keep the law of God and have the faith of Jesus.
Lazima kutakuwa na kilio kikuu ya kwamba Babeli umeanguka, tokeni kwake, njooni.
There will be a loud cry that Babylon has fallen. Come out of her. Come.
Na wakati huo basi mlango wa rehema utafungwa.
And at that time, therefore, the door of probation will be closed.
Wakati huo basi adui atajua wakati wake ni mfupi tu, na kwa hivyo atafanya nini wakati huo?
At that time, yes, the enemy will know that time, his time is short. And therefore, what will he do?
Sasa wakati huo, slightly before the close of probation,
At that time now, at that time, kabla tu ya kufungwa mlango wa rehema, kabla tu
slightly before ya kufunga kwa mlango wa rehema, na kabla Yesu hajasimama
ya kufungwa mlango wa rehema, and before Jesus stands
na asitoke kwa hekalu,
and come out of the sanctuary, the temple, and say it is done, before he does that, the devil will know his time is gone.
temple, na aseme imekwisha, kabla ya kufanya hivyo, shetani atajua wakati wake umeisha, na kwa hivyo atafanya kazi yake kwa bidii,
And therefore he shall work his work with the zeal,
kwa sababu anajua wakati wake ni mfupi tu.
because he knows his time is short.
Kwa hivyo itafanyika nini?
Therefore, what will be done?
Ufunuo 13 itaweza kufanyika.
Revelation 13. This will be done.
Revelation 13 is ni kitabu au ni sura ambao iko na wanyama wawili.
Ufunuo 13 is a chapter with two beasts.
Mnyama wa kwanza anasemekana ya kwamba alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na alikuwa na mwili wa chui,
The first beast is said had 7 heads and 10 horns. He had the body of a leopard
leopard, na mdomo wa simba
and the mouth of a lion
na miguu ya dubu, bear.
and the feet of a bear.
Na kichwa chake kimoja kilionekana kimepigwa jeraha la mauti,
And one of his heads was seen to have the deadly wound, and it was healed.
a deadly wound, nalo likapona. Lakini alifungua mdomo kunena maneno, lakini maneno ya makufuru.
But he opened his mouth to speak the words, but the words of blasphemy.
Hiyo ni fungu la 5 na 6.
That's verse 5.
Ataongea maneno kinyume cha Mungu aliye juu.
He spoke the words against the Most High.
Atapigana na watakatifu wa Mungu aliye juu.
Shall fight against the saints of the Most High.
Katika Danieli 7 fungu la 25 anasema ya kwamba
Daniel 7:25 says he shall dare to change
ataazimu kubadili sheria na majira.
the law and the time.
Ataazimu huyu.
He shall dare to change this one.
Katika Danieli 7 anaitwa pembe mdogo.
Daniel 7 is called the little horn.
Lakini huyu mnyama wa Ufunuo 13
But the beast of Revelation 13, verse 1 through verse 10.
fungu la kwanza hadi fungu la 10, huu ni ufalme wa Kiuropa
This is the Roman Empire That was
ambao ulikuwako baada ya ufalme wa Kirumi kuanguka na kupasuka vipande 10.
after Roman Empire broke into 10 pieces.
10. Lakini ndani yake kuna mmoja alijitolea kumpinga Mungu,
But in it, there is one who volunteered to go against God.
lakini alipigwa jeraha la mauti
But he was hit by the deadly wound, and that was healed.
nalo likapona. Ukifika fungu la 11, Yohana anasema nikatazama na nikaona mnyama wa pili akitoka katika ardhi.
If you come to verse number 11, John says, and I looked and I saw the second beast coming from the land.
Wa kwanza alitoka katika bahari, huyu anatoka katika ardhi.
The first one came from the ocean. This comes from the land.
Kwa unabii, maji ni watu, watu wengi, population.
In prophecy, water is people, many people.
Hiyo ni Ufunuo 17 fungu la 15.
Watu wengi. Revelation 17:15.
Inasema ya kwamba maji ni watu, ikielezea yule mwanamke amekalia mnyama ambaye ametoka kwa maji, the beast.
It says that water is people, population. Talking about a woman seated on the beast coming from the water.
Yes, hiyo maji mengi ni watu.
Many waters is people.
Nchi ni mahali ambapo hakuna watu wengi.
The land is a place where people are not many.
Huyu ndio ufalme wa Ufunuo 13
This is the kingdom of Revelation 13,
fungu la 11 hadi fungu la 18.
verse number 11 through verse number 18.
Huyu mnyama wa pili alipotokea alikuwa na pembe mbili kama za mwana kondoo,
Now the second beast, when he appeared, he had two horns like those of a lamb.
lakini akanena kama joka.
But he spoke as a dragon.
Kwa hivyo kuna muungano wa Ufunuo 13 wa watatu, three, kuna muungano wa watatu, nguvu tatu, three powers.
Therefore, there is a coordination here of Revelation 13. Three powers are coming together here.
Joka, mnyama aliye kama chui na mnyama aliyekuwa na pembe mbili.
The dragon, the beast, and the beast with two horns.
Wanafanya kazi pamoja.
They work together.
Joka
The dragon
anapatikana katika Ufunuo 12.
is seen in Revelation 12.
Ukisoma fungu la 8 anasemekana ya kwamba yeye ni yule nyoka wa zamani,
If you read verse number 8, it is said that this is the old dragon, the serpent.
the serpent, ni yule na anaitwa joka.
And the name is
Anaitwa ni joka, alafu ndiye ibilisi, ndiye nyoka wa zamani, na ndiye anastaki watu wa Mungu mbele ya kiti cha enzi.
the serpent, and that is the devil. The old serpent is the one who accuses God's people before the throne.
Kwa hivyo njoka ni shetani.
Therefore, the serpent is the devil.
So ufalme huu
Therefore, this kingdom
utafanya kazi na shetani.
will work with the devil.
Ufalme wa Europa
The European,
ambao watakuwa the Antichrist, watapinga Kristo.
that will be kinyume cha Kristo, the Antichrist. They will be against Christ.
Ufalme huu wa pili, mnyama huyu mwingine ni Marekani, ambayo ilitokea na mambo mawili,
Now, the second kingdom, this other beast, is America, which two things happened.
dini na serikali, lakini wakaseparate haya mawili.
The religion and the government. But they separated the two.
Europa ilikuwa dini na serikali pamoja.
Europe was religion and government were one.
Ndio unaona Papa ndiye kiongozi wa serikali na kiongozi ya dini.
That's why you see Pope is the government leader and the religion leader.
Chini ya uongozi wa kanisa la Kirumi kuna watu wa Mungu waliuawa wengi.
Under the leadership of Roman Catholic Church, many God's people were killed.
Historia husema over 50 million.
History says zaidi ya watu milioni 50.
Kama kuna watu wamekufa duniani wengi ni kupitia kwa dini.
If there are many people died on earth, it's through religion.
Na kwa hivyo kulikuwa na Protestants ambao walikimbia na walijikuta kama kule Amerika.
And therefore there were Protestants that ran away. They found themselves in America.
Amerika, Marekani yenyewe, wakatengeneza serikali.
So they formed a government.
Na serikali hii wakasema itatenganisha serikali na dini.
And this government, they said, will separate the government and religion.
Kama we ni mtu ya serikali, ng'ang'ana na serikali, ng'ang'ana na siasa.
If you are a government person, stay with the government. Stay with politics.
Kama we ni mtu ya kanisa, ng'ang'ana na kanisa.
If you are a man of the church, stay with the church.
Separate of the two powers.
Tenganisha hizi nguvu mbili.
Ndio ile pembe mbili.
That's the two horns.
Lakini inasemekana atanena kama joka.
But it is said, he will speak like the serpent.
Huyu Marekani anaonekana ni wa maana sana.
Same America who seems to be good.
Kuna siku atanena kama joka.
The day will come, he shall speak like a serpent.
Kwa sababu Amerika sio mbingu,
Because America is not heaven.
sio mbinguni.
It's not heaven.
Unajua hata sasa wametutisha sana sisi wa Kenya.
You know, even now they have threatened us, Kenyans.
Ati wanasema watu ya Ebola waletwe Kenya. Hiyo si ni kunena kama joka. Hata ni kama ameanza mapema.
It's like he starts early.
Yaani watu ya Ebola wazungu
He says, the white people, those with Ebola, They shouldn't die in their home place.
wasikufe kwao. Waletwe Kenya.
They are brought in Kenya.
Hiyo si ni kunena kama yaani sisi ndio tunataka Ebola.
That's speaking like the serpent.
Sisi ndio
Do we need Ebola?
Marekani kuna wakati atanena kama joka.
There will be a time where America shall speak like the serpent.
Na hizo nguvu tatu basi zitakaposhikana, Marekani Biblia inasema ya kwamba atatengeneza sanamu
And now these three powers now, when they unite together, America, the Bible says, he shall make an image of the first beast and to put the breath for him to speak.
ya mnyama wa kwanza na kuweka pumzi ndio anene. Na mnyama wa kwanza yeye mwenyewe anazungumziwa kwa hali ya kidini.
And the first beast, he himself is spoken in religious manner.
Kwa hivyo the image of the beast, hii sanamu ya mnyama itakuwa ni muungano wa dini
And therefore, yule alama, sanamu ya mnyama will be the union of the religion which will join together and they'll speak against the heavenly God.
ambao watashikana na watanena kinyume cha Mungu aliye juu. Na hapo basi ndiyo sheria ya siku ya Jumapili itapitishwa.
And therefore now, that's where the Sunday law shall be passed.
Na ikipitishwa watu wengi watashindwa watafanya nini?
And when it is passed, many people won't know what to do.
Anasema katika fungu la 16, hiyo Ufunuo 13, hautaweza kununua wala kuuza mpaka uwekwe chapa ya mnyama.
It says in verse number 16, Revelation 13, you won't be able to buy, neither sell, unless you are sealed with the seal of the beast.
Sasa hii chapa itakuwa ni nini?
Now, what will be this mark of the beast?
Hii chapa itakuwa ndiyo hiyo alama ya mnyama, na anasema ni jina yake 666.
Now, this mark will be the mark of the beast. And it says is his name 606 and 6.
Watu watawekwa.
People will be put the mark.
Usiniulize itawekwa namna gani, hata mimi sijui, lakini kile ninajua ni kwamba watawekwa.
Don't ask me how will it be put. I also do not know. But what I know, people will be put the mark.
Wengi wanasema itakuwa ni kachipu kidogo, utawekwa kwa mkono au uwekwe kwa uso.
Some say it will be a little chip, will be put in the hand or in the forehead.
I don't know.
Sifahamu.
Na hata ikiwa wamejaribu, they are trying, wanajaribu waone na it is possible.
Inawezekana.
Very possible.
Inawezekana.
Kachipu kako na information yako yote
Laini hivi ina taarifa zako zote.
uwekwe ndani.
It is inserted in you.
Ukienda supermarket, titi kana kubali unaingia.
When you go to the supermarket, it allows you to go.
Kama hauna hutanunua na hautauza.
Without it, you won't be able to sell or buy.
Hutafanya hivyo.
You won't be able to.
Kwa hivyo kama wewe ni mwanabiashara na hauna hiyo, biashara yote imeenda.
If you are a business person, you don't have that mark, the business is gone.
Wale mnakaa mjini, biashara yote imeenda.
Those that stay in cities, all the business is gone.
Na hivyo basi itakapokuwa hivyo,
And therefore, when it will be that way,
basi kile utafanya ni kufikiria kuhama.
so all you'll be able to do is to move.
You have to.
Itakulazimu.
Kwa sababu kutakuwa na the mark of the beast
Because there'll be alama ya mnyama.
itawekwa.
It will be put.
Na namba 666 itawekwa.
Number 666 will be put.
Hii 666 inatokana na jina ya Vicarius Filii Dei.
Now this 666 comes from
Jina ya Kilatini ya uongozi wa Kirumi inaitwa Vicarius Filii Dei.
the Vicarius Filii. That's where the name comes from.
Hapo itakapowekwa
That's where, when you will be sealed, or the mark,
itatenganisha watu ya dini namna hii.
it will separate the religion people this way.
Itatenganisha watu kwa nyumba namna hii.
So in homes, people will be separated.
Itatenganisha marafiki kama hautakuwa na namba ya mnyama.
Friends separated. If you won't have the number, the mark of the beast.
Na ni jina yake kulingana na Ufunuo.
And its name according to the Revelation.
Anasema hapa ndipo penye hekima, aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huo, kwa sababu ni namba ya kibinadamu, ni jina yake na namba yake 666 iko.
That's where there is the wisdom. The one with knowledge, let him count the number, the mark, the number of this beast. It's a humanly number. It's his name. And the number is 666. It is there.
Itakapowekwa hautanunua wala kuuza.
When it will be put in place, you won't be able to sell or buy.
Kama uko na gari hautaweza kuweka mafuta, labda utatumia mtu mwingine ya kununulia mafuta ya gari, maana you don't qualify.
If you have a car, you won't be able to fuel your car. Maybe you'll ask someone else to buy fuel for you. Because huna vigezo?
Hautalipa nyumba kwa sababu hauna namba.
You won't be able to pay for your rent because you don't have the number.
Hiyo ndio kitu ya kwanza unaitishwa, leta namba.
That's the first thing. Bring the number.
Hauna.
You don't have.
Kwa hivyo utafanya nini?
Therefore, what will you do?
You will have to leave large cities. Ellen G. White anasema, Ellen G.
Itapasa uondoke miji mikubwa.
White katika Preparation of Final Crisis anasema ya kwamba that will cause people to leave the large cities.
Ellen White says, hiyo itafanya watu waondoke kwenye miji mikubwa.
Hii miji tutahama.
We will leave these big cities.
Nyinyi mmeanza vizuri mapema, mmekuja Kwembe, mmetoka Dar es Salaam, mmekuja.
You've started, you come to Kwembe, coming from city.
Hii ni dalili mzuri.
This is a good beginning.
Muanze mapema, sababu tutahama.
Start early. Because we shall move away.
Watu watahama.
People will move away.
Wale walienda Amerika na Europa watahama.
Those went to America, Europe, they'll move.
You'll have to leave.
Watatapaswa kuondoka.
Usijali hata kama ulienda wakakunyima visa, it's okay.
Don't worry, you missed the visa. Usiwe na mashaka.
Watakukuta huku.
They will find you here.
They will come.
They will watakuja.
Lakini sikia, itakapokuwa hivyo, sheria nyingine itatolewa.
But listen, when it will be that way, another law shall be proclaimed.
Kwa sababu kuna watu bado they are surviving.
Because but there'll be people ambao watakuwa bado wanaishi.
Iwekwe kitu inaitwa death decree.
Kutakuwa na sheria ya kifo, sheria ya kifo, death decree.
Sheria ya uuaji. Kifo, sheria ya kifo. Ukipatikana unauawa.
If you are found, you are killed.
Na hapo sasa ndio inasemekana they will leave small cities.
That's where now people wataondoka kwenye miji.
People will leave small cities.
Watu wataondoka katika miji.
Huku Kwembe mutahama bado.
It will move again from this place.
So tukija tutahama wote.
So we shall move together.
Sijui tutaenda msituni au caves.
I don't know where we shall go, in the forest or mapango.
Ni vizuri uanze kutafuta tafuta kama kuna mapango hapa around, kule utaenda.
You start looking around the place where you shall run to.
Kwa sababu itafanyika.
Because that will be done.
Sikia sasa.
Listen now.
Kwa sababu ya watu wa Mungu kuteseka.
Because of God's people being afflicted,
Wametoka hata makanisa, makanisa mtaacha makanisa.
you will leave churches.
Hii makanisa mnaona tunajenga makubwa makubwa.
The churches we built, big, big churches, we leave them.
Tutayaacha. We will go.
Tutakwenda.
Kanisa tukimaliza kabla Yesu kurudi.
Now, before Jesus comes back, hata kabla mlango haujafungwa, we shall stop meeting together in groups.
And even before the door has closed, tutaacha kukutana kama vikundi. Hizi meetings zitaisha.
This, I mean, mkutano hii haitaendelea.
Makambi yataisha.
Camp meetings will end.
Siku hata kanisa, it's done.
The church worship will no longer, because you are being found.
Kwa sababu unatafutwa. You have left.
Umeondoka.
Gone for your safety.
Umekwenda kwa usalama wako.
Watu wa Mungu wanajificha.
God's people are hiding.
Kitabu kinaitwa Vita Kuu Pambano Kuu, The Great Controversy, kinasema ya kwamba watu wa Mungu watakapokuwa wamejificha, Mungu ataleta the birds, ile kunguru ya Elijah.
The Bible called the Great Controversy. It says, when God's people will be hiding, God will bring now the Elijahs, the ravens will come feed God's people.
The ravens watakuja kulisha watu wa Mungu. That will happen.
Hiyo itatokea.
God will take care of you.
Mungu atawatunza.
God will take care of you.
Mungu atatutunza.
God will take care of you.
Mungu atawatunza.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi.
Therefore, don't worry.
Sheria imetolewa ya watu wauawe.
The law is given for people to be killed.
Watu watauawa.
People will be killed.
Na watu wakiwa wamejificha kule mapangoni, watauliza Mungu, ni mpaka lini Bwana?
And while people are hiding in the caves, they'll ask God, till when, O Lord?
Wataimba wimbo wakisema sijui atakapokuja.
They will sing a song saying, I don't know when he shall come.
Wataimba wimbo watasema anakuja upesi.
They will sing a song. They will say he comes quickly.
Wataimba wimbo umwendo gani nyumbani?
They will sing a song. How far from home.
Na watakapokutana watafarijiana, watasema sio mbali na nyumbani, sio mbali na nyumbani.
And when they meet together, they will comfort one another. They will say, not far from home. Not far from home.
Usifadhaike moyo, hivi karibuni tarubeta italia.
Don't fear in your heart. Not long from now, the trumpet shall sound.
Mungu atakuwa na watu wake watakaosimama imara.
God will be with his people who will stand firm.
Neno la Mungu linasema wakiwa wamejificha, nayo mbingu, nalo mbingu itaamua enough is enough, yatosha.
The word of God says, when they are hiding, and the heaven, and the heaven will decide, sasa inatosha.
Na hapo ndipo mlango wa rehema
Inatosha. That's where the probation door will be closed.
utafungwa. Na mlango ukifungwa, basi Ufunuo 14 itaingia.
And when the door is closed, there Revelation 14 comes in.
Ufunuo 14 inaingia.
Revelation 14 comes.
Atakaposema sasa ni wakati wa kuvuna.
When he says now is the time to reap.
Chukua mudu wako, vuna, vuna mavuno.
Take the sickle.
Yesu anakuja kuvuna.
Harvest. Jesus comes to harvest.
Lakini anasema hivi katika fungu la 9 la Ufunuo 14, mtu awaye yote
But what does he say? In verse 9, Revelation 14, no man,
atakaye, if any man, mtu awaye yote atamwabudu yule mnyama na sanamu yake na kupokea chapa, yeye naye atauawa na Mungu.
if any man will worship the beast and the image and receive the mark, he also shall be killed by God.
Ufunuo 13, watu wa Mungu wanauawa na serikali ya dunia.
Revelation 13, God's people are killed by the government of the earth.
Lakini Ufunuo 14, walio wabaya watauawa na Mungu.
But Revelation 14, those that are evil will be killed by God.
Ufunuo 13, Shetani ana protect watu wake.
Revelation 13, the devil protects his people.
Ufunuo 14, Mungu ana protect watu wake.
Revelation 14, God protects his people.
Kwa hivyo pande zote kuna kifo.
Therefore, in all sides there is death.
Ufunuo 13, walio wazuri watakufa.
Revelation 13, those that are good will die.
Ufunuo 14, walio wabaya watakufa.
Revelation 14, those that are bad shall die.
Ufunuo 13, wazuri watauawa na shetani akitumia serikali za dunia.
Revelation 13, the good will be killed by the devil with the governments of the earth.
Wabaya watauawa na Mungu.
The bad ones will be killed by God.
Ufunuo 14. Kwa hivyo hakuna mahali hakuna kifo.
Revelation 14. Therefore, there is nowhere there is no death.
Sasa ni wewe uchague utataka kufa gani.
Now, it's you to decide which death you want to die.
Sasa ni wewe utachagua.
It's you to choose.
Waangalie. Sababu hakuna mahali utatorokea kifo.
Nowhere you will run to.
Jue wacha ni wawe na shetani.
Maybe let me be killed by the devil.
Ukiamua hiyo, Mungu atakwambia well done, good and faithful servant.
If you make that decision, God will say, mtumwa mwema, umeamua vema.
Kwa sababu nitakuonyesha vile nitafanya hii watu.
Because I'll show you how I will deal with these people.
Kama utaamua uwawe na Mungu, shetani ataprotect wewe.
If you decide to be killed by God, the devil will protect you.
Utakutana na hasira ya Mungu.
You'll meet the God's wrath.
It's up to you.
Ni wewe tu.
Ukiamua uwawe na Mungu, utakuwa pande ya shetani.
If you decide to be killed by God, you'll be in the side of the devil.
Ukiamua uwawe na shetani, utakuwa upande ya Mungu.
If you decide to be killed by the devil, you'll be in the side of God.
Choose ye therefore.
Ni wewe tu sasa kuchagua.
Na hapo ndio sasa mlango utafungwa.
That's where now the door is closed.
Shetani atatesa watu wa Mungu mlango kabla haujafungwa.
The devil will afflict God's people before the door is closed.
So uko na chance ya kuungama.
Therefore, you have the time of repenting.
Lakini Mungu akileta hasira yake, ananiambia ya kwamba atakuwa amefunga mlango.
But when God brings his wrath, he tells me that he shall have closed the door.
Atakuwa amefunga mlango.
He shall have closed the door.
So you will not change.
Therefore, hutaweza kubadilika.
Now that is the good news kwa watu wa Mungu.
Hiyo ni habari njema kwa God's people.
Mlango ikifungwa hivi
When the door is shut, you are in the side of God.
na uko pande ya Mungu, hauta change.
You will not be able to change.
Wewe uko wa Mbinguni Express. Wacha niwaambie, watu wengi husema ya kwamba ati hautajua Yesu akirudi kama uko pande yake hauko pande yake.
Let me tell you, many people say that you won't know when Jesus comes, you are in his side or not.
Tutajua.
We will know.
Utajua.
We will know.
Hata saa hii unahisi.
Even now you can feel.
Hata saa hii unaweza jiangalia
Even now you can observe yourself
uone akirudi saa hii.
and say, if he comes now,
Si hata wewe unajua kusema ukweli.
you know, in truth, you yourself know.
Hata you know it. Before he comes, tutakuwa vikundi viwili.
Kabla hajaja, we shall be in two groups.
Anyways, mlango utafungwa.
The door will be closed.
Mlango utakapofungwa, Mungu naye aanze basi.
When the door is closed, God also starts his business now.
You will be amazed to see what God can do.
Utashangazwa kuona kile Mungu anaweza kufanya.
You know why I like God?
Unakuwa nampenda Mungu
It's because he says in Exodus ya kwamba I like war.
ni kwa sababu anasema kwenye Kutoka that napenda vita.
Yaani kama kuna mtu anapendaga vita ni Mungu.
If there is a man who likes wars, you know God loves wars.
Yaani Mungu si anapenda vita. Nilimuuliza siku moja, kwa nini unapendaga vita?
I asked him one day, why do you love wars? He told me, because I never failed.
Akaniambia kwa sababu sijashindwa. Hakuna mimi vita nimepigana nikashindwa.
There is no battle I once lost.
So nikianza vita ninatokea si hata Yesu anaitwa jemedari
When I start the battle, even Jesus called the commander
wa jeshi ya mbinguni.
of heaven's army.
Wewe hujajiuliza anaitwa komanda kwa nini?
You asked, why is he called the commander?
Komanda na hakuna vita, sasa hiyo ni nini sasa?
There is no war. What does that mean?
Sasa hiyo ni nini?
What does that mean?
Yaani Yesu ameamua atalima shetani.
Jesus has said to deal with the devil.
Hebu tutoke Babeli.
Let's come out of Babylon.
Hebu tutoke katika mchanganyiko.
Let's come out from the mixing.
Hebu tutoke from the confusion.
Let's come out from the kuchanganyikiwa.
Kwa sababu Yesu ametuwekea mlango tayari.
Because Jesus has prepared a door already.
Mlango uko wazi.
The door is open.
Mlango utatoshea wote.
The door will be enough for us all.
Hakuna mmoja hata kati yetu anayefaa kupotea.
No one in our midst who is fit to be lost.
Sisi wote ni watoto wa ufalme.
We are all the candidates of heaven.
Hata kama kitaumana, unajua kesho nitacheka.
Even though things will not be understood, you know, tomorrow I'm going to laugh.
Hata kama safari ni ngumu, ninajua kesho nitafurahi.
Even if the journey is difficult, I know tomorrow I'll be happy.
Oh yes, najua siku itafika wakati nitasema ni hii niliyekuwa nangojea.
Ndio, I know the day shall come when I will say, this is what I've been waiting for.
This is what I've been waiting for.
Hiki ndicho nilikuwa nakingoja.
Kwa hivyo Yesu atutayarishe ili tuweze kujitolea.
Therefore, may Jesus prepare us for us to be ready to surrender our lives.
Tujitoe kwa maisha yetu na tujitoe kwa mali zetu.
We also surrender in what we have.
Whatever, everything.
Katika kila kitu.
He wanted total surrender.
Anataka tujisalimishe kikamilifu.
Pale anasema I surrender all.
Nasema najisalimisha, najitoa kikamilifu.
Ni ombi langu ya kwamba jioni ya leo wale wako hapa au wale wako mbali wanaona kwa mtandao, naomba ya kwamba Bwana atutayarishe ili wakati mlango utafungwa tuwe upande wa ndani.
It's my prayer that tonight, those that are here, those who are far, following online, I pray that may the Lord prepare us so that when the door shall be closed, we may be in his side.
Kama ni ombi lako, mlango ukifungwa uwe upande wa ndani.
If that's your prayer, when the door is closed, you belong in internal inside.
Na kuuliza usonge hapa mbele.
I ask you to come forward.
Wale wako hapa mbele wafike huku.
Those who are here, come forward.
Wale wako huko nyuma mfike nusu.
Those who are back, come close.
Lakini njooni tu hapa sisi wote tuombe. Tuna nafasi kubwa.
Come, come that we all pray.
We need to pray for ourselves.
Nataka kujiombea wenyewe.
Njooni tu tafadhali.
Come, come, come please.
I want to pray. Na wale mnatuwatch, you can stand wherever you are.
And those who are watching, mnaoangalia, naweza kusimama popote ulipo.
Stand wherever you are.
Simama popote ulipo.
Tonight we want to pray that before the probation closes, our names can be sealed and be retained.
Jioni nataka tuombe kwamba kabla mlango wa rehema hujafungwa, majina yetu yawekewe muhuri.
Na yahifadhiwe.
And they should be kept.
Just come. Njoo bila uoga.
Njoo, come, come, sogea mbele.
Because there is a reason as to why you are still alive.
Kwa sababu kuna sababu ya kwa nini bado ungali hai.
Mungu ana mpango nawe.
God has a plan with you.
We can spread to the sides. We have enough space for you.
Tawanyike, tawanyika kabisa, jaza, ipo nafasi ya kutosha.
Just come. We have enough space for you. Ukifika hapa usifunge, usiweke jam, songa tu kwa.
Sogea mbele kabisa, jaza nafasi yote.
Ukifika huko it's okay. Songa huko kwa kando, pembeni, pembeni huko, pembeni huko, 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 wale wako nyuma yetu.
Kwenye speaker, sogea nafasi yote.
Asante sana. John, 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 John. We want to pray a special prayer tonight.
Tunataka kuomba ombi maalum sana jioni ya leo.
We want to pray a special prayer tonight.
Tunataka kuomba ombi maalum sana jioni ya leo.
Because there must be a good reason why God has called you here.
Kwa sababu lazima kuwe na sababu nzuri kwa nini Mungu amekuita.
Haukuja hapa Kwembe for nothing.
You never came at Kwembe bila sababu.
You did not ask for vacation for nothing.
Ukuomba likizo tu bila sababu.
You have come to this camp meeting because God has a plan for you.
Umekuja kwenye makambi haya kwa sababu Mungu ana mpango nawe na anafahamu.
And he knows it for sure. Na Mungu hakukuweka hai
God never kept you alive to be lost forever.
upotee milele. The Son died on the cross.
Bwana alikufa msalabani.
And he said, may they be forgiven, for they know not what they do.
Alisema ili wasamehewe kwa sababu hawana.
This is the time to reconcile with him, so that when the door closes, my name can be sealed.
Huu ni wakati wa kupatana na Bwana ili mlango utakapofungwa jina langu litiwe muhuri, na anapokuja na kuita majina, jina langu liwepo pale.
And when he comes and calls the names the order, my name can be there. Nisikie jina langu likiitwa.
I hear my name being called.
I might be sad.
Naweza kuwa na huzuni, naweza kuwa nimekatishwa tamaa, naweza kuwa napitia changamoto za kifedha, naweza kuwa napitia shida za kifamilia, lakini muda si mrefu
I might be disappointed. I might be going through financial crisis. I might be going through domestic crisis. But soon and very soon, yataisha.
all will come to the end.
And he will take you to the heavens he planned for you.
Takupeleka mbinguni alipoandaa kwa ajili yako.
I can't wait for that day.
Na natamani siku hiyo ifike.
Yaani hujui vile mimi nangojea hiyo siku.
You don't know how long I wait for this day.
Nisikie jina yangu ikiitwa.
That I hear my name being mentioned.
Nione nikiingia.
I hear myself entering.
Mimi hata ninaulizanga Yesu kama utafunga mlango.
I ask Jesus, if you close the door, may I come in?
Wacha niingie ndani, funga. Hakuna shida.
I came then close. There is no problem.
Lakini ifungwe pande hii.
But close while I'm in.
Isifungwe hapa.
Let not be closed here. It be closed here that I enter in.
Ifungwe hapa. Niingie ndani. Na nitaingia.
And I will enter.
Mutashangaa mutanipata huko kama mnakuja.
You'll wonder, you'll find me there if you come.
Mutanipata, mutaenda nyinyi, mnaenda.
You'll get me there.
Hebu nione wale watu wanaenda, wale wanaenda, wale wanaenda mkono juu.
Those that are going, put up your hands. Those who are going, put up your hands.
Kama unaenda naona mzee mmoja pale haendi, is okay.
If you're going, put up your hand.
Kama uendi tusahau umetuzidi. Kama unaenda inua bila uoga.
If you're going, put up your hand without any fear.
Mtakatifu Mungu wetu, tazama mikono iliyoinuliwa.
Holy our God. Look at the hands that are lifted high.
Tazama roho zilizochangamka.
Look at the spirits that are cheerful.
Tazama wana na binti wa ufalme ambao wamekuja hapa mbele.
Look at your sons and daughters of the kingdom that have come in front here.
Wamekuja kwa madhabahu kwa sababu wamesikia wito wako.
They have come to the altar because they have heard your call.
Hawakuja kwangu, hata mimi nimekuja kwa madhabahu.
They never came to me. I also come in the altar.
Sasa tumekuja tukiwa na ombi moja, utukumbuke na uhifadhi majina yetu katika kitabu cha uzima.
We have all come with one prayer. Remember us and keep our names in the book of life.
Bwana, hawa ndugu na dada wameamuka kutoka kwa viti vyao, wamekuja mbele kwa sababu wangependa kutua mizigo yao, wakupatia mizigo yao.
Lord, these daughters and sons have risen from their chairs. They have come in front because they would like to give you their burdens.
Watazame mfalme.
Look upon them, O King.
Wengine ni wagonjwa, wengine wanalia, wengine wanaumia, wengine wamefutwa kazi, wengine wameng'ang'ana, lakini maombi yanakaa kama hayajajibiwa.
Some are sick. Some are crying. Some are weeping. Some have lost their jobs. Some are struggling. But their prayers, it's like they're not answered.
Bwana mtakatifu, vile wamekanyanga kwa imani, vile wametokea kwa viti, Nawe ninakuuliza, nawe utokezee na ukawabariki na ukawaangazie uso wako, uwatimizie maombi yao, uwajibu maombi yao.
Oh, fear, oh King, those that have come by faith, the way they have come from their seats. Father, I ask, meet them and bless them and shine the shine of your face. May you fulfill their prayers, answer their prayers.
Walio wagonjwa wape neema, Bwana ukawaponye.
Those that are sick, may they receive grace. Lord, heal them.
Walio na njaa washibishe, walio na kiu watosheleze, walio na shida wamalizie, walio na shida za nyumba kazimalize, kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme.
Those with hunger, fill them. Those who are thirsty, feed them. Those with problems, Father, solve for them. Those with family problems, finish them. Because you are a King of kings.
Hebu wiki hii iweze kuwa ni wiki ya kukutana na wewe Bwana.
May this week be a week of meeting you.
Tungependa kukutana na wewe.
Lord, we would like to meet with you.
We want to have an encounter with you.
Tunataka kukutana nawe.
We want to have an encounter with you.
Tunataka kukutana nawe.
There's a woman want to meet with you.
Wale ambao wanataka kukutana nawe.
There's a man want to meet with you.
Kuna mtu anataka kukutana na wewe hapa.
There's elder want to meet with you.
Yuko mzee anataka kukutana na wewe hapa.
There's pastor want to meet with you.
Yuko mchungaji anataka kukutana na wewe hapa.
As a district, we want to meet with you.
Mchungaji anataka kukutana na wewe baba.
Bwana, please be available.
Baba tafadhali patikana.
Be available.
Baba patikana.
Be available.
Patikana Bwana.
Hannah prayed and you are available.
Ana aliomba na ulipatikana.
Jacob prayed and you are available.
Yakobo aliomba na ulipatikana.
David prayed and you are available.
David aliomba na Bwana ulipatikana.
Be available.
Bwana patikana.
Be available to this man.
Bwana patikana kwa mwanaume huyu.
Be available to this woman.
Patikana kwa mwanamke huyu.
Be available to us.
Patikana kwa sisi wote.
Mchungaji ametuambia siku ya Alhamisi kuna makubwa yanatendeka.
The pastor has told us that on Thursday many things shall be done.
Tutajitoa wakfu, tutatoa mali zetu.
We shall going to dedicate ourselves. We shall give our possessions.
Wengine wangetamani kutoa, hawana.
Others would love to give. They don't have anything to give.
Provide for to them.
Bwana wapatie.
Wapatie Bwana, kwa sababu wewe ulisema ni Jehova Jireh, wewe ndiwe provider.
Provide to them. Because you said you are Jehovah Jireh. You are the wewe ndiye mtoaji.
Sasa kama hautatupatia, utapatia kina nani?
Kama if you won't give to us, whom shall you give to?
Kama hautatupatia na tuko hapa sasa, tutasifu jina lako aje?
If you won't provide to us, and we are here, how shall we praise your name?
Na tumesikia makubwa yanakuja, tuandae roho zetu.
And we've heard many things ahead of us. Prepare our hearts.
Na sio tu hawa wako hapa, hata wale wako kwa mtandao, wale wamesimama manyumbani kwao.
Not only those who are here, even those who are watching online, those that are rising in their homes.
Meet them, Lord.
Baba, kutana nao.
Give them the answer.
Wapatie majibu.
Those that have questions, answer them.
Wale walio na maswali, wajibu.
Wale wanasumbuliwa na dhambi, forgive them.
Those who are troubled by sin, wasamehe.
Sanctify us. Let this camp meeting be as never before, where your people
Tutakase. Hebu makambi haya yawe kama ambavyo haijawahi tokea, mahali ambapo watu wako watakutana nawe.
will meet with you. Make this the meeting place.
Fanya mahali hapa pawe pa baraka.
May this place be the holy of holies, where you meet with your people.
Hapa pawe mahali patakatifu ambapo unakutana na watu wako.
Asante Yesu kwa kujibu maombi yetu.
Thank you, Jesus, for answering our prayers.
Asante kwa kubariki wake zetu.
Thank you for blessing your people.
Asante kwa kubariki bwana zetu.
Thank you for blessing our mothers, our fathers.
Asante kwa kubariki mabwana zetu.
Thank you for blessing our husbands.
Asante kwa kubariki watoto wetu.
Thank you for blessing our children.
O, jina lako litukuzwe sasa na hata milele.
May your name be praised now and forevermore.
Na wote tuseme amen.
May all of us shout, Amen.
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 Amen. Thank you very much.
Amen.
May the Lord bless you.
Asante sana. Bwana awabariki sana.
May he cast his face upon each and every one of you.
Awaangazie nuru ya uso wake.
May he answer your prayers.
Awajibu maombi yenu.
May he hold your hands.
Aguse mikono yenu.
May he never leave you.
Na kamwe asiwaache.
I love you so much.
Nawapenda nyote.
God bless you.
Mungu awabariki.